Siku zote ukweli una gharama zake. Katika hali iliyotajwa kuwa si ya kawaida, utawala wa Rais Donald Trump wa Marekani umemwekea vikwazo mjumbe maalum wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa, Bi Francesca Albanese, mkosoaji mkubwa wa mashambulizi ya kijeshi ya Israel huko Gaza. Hii ni TriGen Media. Mimi ni Samuel Viknes Andrew. Katika shutuma zilizotolewa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani, Marco Rubio, ni kwamba anahusisha hatua hiyo na uungaji mkono wa mjumbe huyo maalum kwenye mahakama ya kimataifa makosa ya jinai ICC, ambayo baadhi ya majaji wake tayari wameweka vikwazo na taifa la Marekani. Waziri Rubio ameongeza kuwa Marekani inamwekea vikwazo Albanese kwa kile alichodai kushirikiana moja kwa moja na ICC katika jitihada zake za kuwafungulia mashtaka raia wa Marekani au Israel, ambapo Marekani inadai kuwa hafai kuhudumu kama mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa. Albanese ni wazi huenda akakumbana na vikwazo vya kusafiri kwenda Marekani, na inaelezwa kwamba hatua hizo zinaweza kuambatana na kuzuia mali yoyote aliyonayo nchini Marekani. Huu ni mwendelezo wa hatua za hivi karibuni za Rais Donald Trump katika kampeni zake dhidi ya ICC, ikiwa tayari imewawekea vikwazo majaji wake wanne. Hatua hii inachukuliwa na Marekani sasa ni kufuatia mahakama ya ICC mwaka jana kutoa kibali cha kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na aliyekuwa waziri wake wa ulinzi wakati huo Yoav Gallant kwa tuhuma za uhalifu wa kivita huko Gaza, tuhuma wanazokanusha hadi sasa. Hatua hiyo huenda ikazua hali ya sintofahamu kutoka kwa wale wanaotaka uwajibikaji kuhusu idadi ya vifo vya raia kutokana na mashambulizi ya kijeshi ya Israel huko Gaza. Takriban watu 57,575 wameuawa huko Gaza tangu Israel ilipoanza mashambulizi, ambapo takwimu hizo ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya eneo hilo inayoendeshwa na kundi la Hamas. Marekani pia kwa sasa ni mshirika wa wazi wazi aliyejipambanua kuisaidia Israel katika vita hivyo dhidi ya Gaza. Hii ni TriGen Media. Mimi ni Samuel Viknes Andrew.